J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, jana Simba Sports Club amempiga mtu chuma 4-0 pale katika uwanja wa KMC Complex, akimfunga mgeni mwenyeji KMC FC, ambapo chuma safi kabisa, hatujasikia malalamiko yoyote na kila mtu ameuona mpira, ameushuhudia akiwa kiwanjani, lakini pia kupitia runinga. Kikubwa, hakuna kitu ambacho jana kimesababisha Simba Sports Club labda mtu anaweza kalalamika amepata ushindi wa namna hii, ushindi ambao sio sawa. Lakini wachambuzi wameandika mengi sana ya kusifia katika mitandao yao ya kijamii, ile performance ya Simba ya Fadlu vile ambavyo inavyoonekana, matarajio kwa mashabiki ambao wamewapa moyo kutokana na Simba yao vile ambavyo inavyocheza. Lakini Hans Rafael hapa kuna kitu ambacho jana amekiona katika mechi. Sijui wewe pia umekiona au ni vipi? Ngoja ni share na wewe kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo. Kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa sana asubuhi hii ya leo. Hans Rafael bwana, goli la penalty ambalo amelifunga Jean Charles Ahoua. Ile penalty wakati imepigwa kuna makosa ambayo yalitokea. Hans Rafael ameanote kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika iko kitu, na kama picha vile ambavyo unavyoiona hapo ya kwenye runinga, hiko ndio kitu ambacho Hans Rafael anamaanisha. Ikiwa penalty imepigwa ndani ya boksi, kuna wachezaji ambao tayari wameingia kabla ya penalty kupigwa. Haikumaanishwa kwamba sio goli, ila penalty ilibidi irudiwe, ndio kitu ambacho anakimaanisha Hans Rafael. Lakini chuma nne wala hana mashaka nazo, akisema kwamba nilitaka kushangaa mechi ya NBC imalizike bila madudu ya waamuzi. Hili sio tatizo la Simba, haya sio makosa ya Simba. Wao Simba wamemtandika mtu chuma nne safi kabisa, tena kwa kiwango cha juu sana. Ila shida yangu ipo kwa waamuzi wa mechi ya jana. Wakati penalty ya Jini inapigwa, wachezaji waliingia kwenye box, kitu ambacho ni kinyume na sheria za upigaji wa penalty. Ifike mahali waamuzi waache kutrendi kila siku. Hii ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Hans Rafael akisema kwamba waamuzi ifike mahali waache kutrendi kila siku, akiwakumbusha kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Penalty kabla haijapigwa, kuna wachezaji wawili tayari walishazama ndani ya boksi, ni kinyume na sheria ya upigwaji wa penalty, anavyosema Hans Rafael. Wewe maamuzi yako vipi unaona kwa hii penalty ambayo wamepiga Simba Sports Club na wachezaji wawili akionekana wa KMC na mchezaji wa Simba Sports Club wakiwa tayari wameingia ndani ya boksi kabla ya hata Jean Charles Ahoua kupiga penalty, na kitu ambacho kiliwafanya wale waingie, the way upigaji wa penalty ulivyokuwa ukipigwa, kama ulitazama kupitia Azam TV, Jean Charles Ahoua kama alikuwa akisita hivi kwenda kupiga penalty akitishia, kwa hiyo wale wakajua ataenda kupiga moja kwa moja, wakazama kwenye box. Hapa mwamuzi alibidi airudie penalty kutokana kulikuwa na kinyume cha makosa ya kupigwaji wa penalty, wachezaji kuingia kwenye box. Wewe maamuzi yako yangekuwa ni yapi vile ambavyo tukio hili unavyoliona, lakini pia picha ambayo nimekuonyesha hapo ambayo Hans Rafael ametusaidia kuiweka na kutoa maoni haya. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tuko wazi kuanzia asubuhi hii mpaka 4 kamili za usiku. Tembelea saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam uweze kupata huduma safi kabisa, ikiwa Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Instagram page zetu ni @officialjrmtita_unisex, Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.